Nisikilize vizuri, yaani jina langu kama nitapata nafasi ya kuliongezea mbele liitwe Gody Zouzoua Yanga Pacome, fundi wa boli.
E bwana, ametumia dakika chache tu, lakini umeondoka na Pacome. Kwa nini?
Ni kwa sababu wakati inazungumzwa amekuja MVP kutoka ligi ya Ivory Coast, watu walikuwa wanachukulia masiara baada ya kuona zile bichi wakajua ni mcheza show kutoka Kongo, lakini ni fundi wa boli kweli kweli ambaye analijua boli. Siku ya kwanza watu waliondoka na jina la Max Nzengeli, wakaondoka na yao yao, leo wanaondoka na Zouzoua Pacome. Sasa kaka, hii ndio inamaanisha kwamba ule usajili wa Young Africans ulikuwa unafanyika, haukufanyika kwa bahati mbaya. Usajili ulikuwa bora na unaona wachezaji wote ambao wanapata nafasi kwa Young Africans ambao wamesajiliwa wote wanafanya vizuri. Hakuna ambaye mchezaji aliyoingia kwenye kikosi cha Young Africans umuone anayumba yumba. Wachezaji wote wanafanya vizuri na wanaupiga mwingi. Leo hapa kwenye Champions League, mechi ya kwanza ambayo sisi kwangu hii mechi ni ya Djibouti. Tumeshinda magoli 2-0. Tumeondoka tukiwa na Kristi, tukapata magoli 2-0. Watu waelewe hawa sio Zalan. Hawa ni watu ambao wanajua mpira. Unaona namna ambavyo walikuwa wanatumia challenge, walikuwa na wachezaji wao ambao wana quality ile ile. Tofauti ambayo nimeiona ya mchezo wa leo na mchezo wa finali ya Tanga ni refari tu, kwamba kwa sababu leo alikuwa na refari wa kimataifa ambaye aliamuru zile goli mbili ambazo zilifungwa za halali kuzifanya kuwa za halali. Halafu yule refari ambaye alituchezesha mchezo Tanga, yule mwanamama akafanya zile goli za halali kuzifanya kuwa haramu. Lakini aina ya goli pila Gamondi lililokuwa limepigwa ni pila lile lile, pila zuri, unapigwa nusu uwanja kwenda kwa golini mwa wapinzani, pila linapigwa jingi na watu wanalizika. Sasa niwaambie madunduka, walichokiona leo bado hawawezi kusema na tuwalazimishi kusema kwa sababu bado hawajasema, ila itafika muda watasema kwamba Young Africans ni timu kubwa nchini na wanaupiga mwingi.
Ukiangalia vizuri sana Asas ya Djibouti katika eneo la kiungo nao pia hawakuwa haba, japokuwa mlitengeneza nafasi nyingi, lakini haikufaa kitu. Je, ni dhahiri shahiri eneo lenu la ushambuliaji bado ni butu?
Sio butu kwa sababu tumescore goli mbili na bado timu imeshambulia mashambulizi makali kabisa, na beki zao naona zilikuwa imara sana kwenye kuokoa. Kuna beki mmoja leo alikuwa kama Mgiriki, yani mzamiaji. Muda wote alikuwa anapiga heda kwa kuruka kama anaingia kwenye mitumbu ya maji. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuita safu ya ushambuliaji butu wakati imescore goli mbili. Kwenye mchezo sisi tulikuwa tunataka nini? Tuko kwenye knockout stage, mechi ambazo unacheza nyumbani na ugenini. Leo tumeanzia away, watakuja nyumbani, tutawaonyesha namna ambavyo game ya nyumbani inachezwa. Lazima kuwe na utofauti kati ya mchezo wa nyumbani na mchezo wa ugenini. Leo tumecheza kama tukiwa Djibouti na tumeshinda ushindi wetu wa goli 2-0 tukiwa Djibouti, na watakuja Lupaso kwenye kiwanja cha nyumbani na tutawafunga tukiwa kama tuko kwenye kiwanja chetu cha nyumbani. Kaka, hii timu ni mpya. Unaona ameondoka Profesa Nabi. Namna ambavyo aliondoka Profesa Nabi akuondoka mwenyewe kwenye benchi lake. Ameondoka na watu zaidi ya 4 5. Ameondoka kocha wa viungo, ameondoka kocha wa magolikipa. Kwa hiyo kuna watu wapya pale. Zingatia kwamba tumeondokewa na Fiston Kalala Mayele, tumeondokewa na Juma Shabani Soda Bemba, tumeondokewa na Yannick Litombo Bangala, ameondoka Faisal Salum Fei Toto. Wachezaji wote walikuwa muhimu kwa kikosi chetu cha msimu uliopita. Kwa hiyo hii ni timu mpya ya Young Africans ambayo inapigwa visa ya hatari. Kwa hiyo watu wengi hatukutegemea hiki kiwango ambacho unakiona. Wengi walikuwa wanazungumza kwamba sasa Yanga kaondoka mwenye mpira wake Profesa Nabi, timu itakuwa mpya na mnaanza upya. Lakini matokeo yake Gamondi ndo amekuwa na roho mbaya kuliko hata Profesa Nabi, kwa sababu kwanza kaanza alikoishia Profesa Nabi, alafu kuna mzigo kauongezea. Mzigo wenyewe ukoje? Kwanza ana pressing, anakabia juu. Unaona namna ambavyo washambuliaji wetu Kennedy Musonda, unamuona Clement Mzize, unamuona Mudathir Yahya basi. Yaani zile engine ambazo zinafanya pressing kukabia juu kwenye timu pinzani. Na wananyang'anya mpira, mpinzani haruhusiwi kukaa na mpira hata kwa sekunde 5. Yaani timu pinzani ikipiga pasi 3, ya 4 imeenda kwa Yanga. Huo ndio mpira ambapo Gamondi ameanzia pale ambapo ameishia Profesa Nabi. Kwa hiyo kuna spidi, kuna pressing na kuna touch zile za kuachia one touch moja moja. Pira, yani pira linanoga kiasi kwamba refa anamaliza mpira kwenda mapumziko, refa anamaliza mpira kwenda kwenda kumaliza mpira kabisa, yani unaisha, yani mpaka dakika zinaongezwa zile 4 watu wanachukia. Wanatamani ziongezwe 40 zingine au hata 45 hata 50 tuendelee kuburudika. Yani watu wa mpira, kuna muda mpira unanoga, unatamani kuendelea kuangalia. Huyo ndo Gamondi master.
Godi, kwenye hii Yanga mpya chini ya Gamondi tunaona soka la Argentina sawa, lakini binafsi wewe kwa jicho lako la kiushabiki, ikikubidi uchukue vitu vitatu positively kwenye michuano ya kimataifa hususan mechi ya kwanza, ni kama vipi
Yani kwa maana kwamba vitu ambavyo
vitu ambavyo umeviona Yanga imefanya kwa ubora zaidi, angalau vitatu?
kwa ubora kwenye michuano ya kimataifa, kwanza tumeanza kwa confidence, kwa maana kwamba tulivyomaliza michuano ya kimataifa tulimaliza fainali ya Confederation tukishinda goli 1-0, lakini pamoja na upya kikosi tumeanza na confidence ya ushindi, kwa sababu unapocheza Champions League ni tofauti na Confederation. Champions League kuna watu ambao quality inaongezeka kutoka kwenye Confederation. Kwa hiyo cha kwanza ambacho leo nimeondoka nacho, confidence ya ushindi, lakini jambo la pili, namna ambavyo tuna uwezo kummiliki mpinzani, kumfanya afanye tunachokitaka sisi. Kile ni kitu bora sana. Unajua unaweza ukashinda kama ambavyo unaona Madunduka hata kwa mfano walivyoshinda mechi zao za ligi, unaona wanashinda lakini hawaenjoy. Sisi tunaondoka tunashinda lakini tuna enjoy football inayochezwa na Young Africans. Hiko kwangu pia kilikuwa ni kitu bora. Lakini kitu cha tatu kikubwa kuliko chote ni kuwaona wale mafundi ambao walisajiliwa kuja kuongeza ubora wa kikosi chetu kuonekana wapo kwenye quality kubwa sana, na wale ambao msimu uliopita walikuwa kidogo wako chini kwenye kiwango. Naona Stephane Aziz Ki Magician ameanza leo kwa goli, lakini bado kiwango chake kilikuwa bora sana. Kwa hiyo yani positive kabisa kuona quality ya wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki imerudi, ina maana kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu taarifa zimefika barani Afrika kwamba wale watu ambao walikuwa hawako kwenye ubora wameingia kwenye ubora wao. Kwa hiyo tutegemee CAF finalist anaenda tena kucheza CAF ya competition, anaenda kucheza final ya competition za CAF.
Nikuvalishe viatu vya Gamondi sasa hivi, msaidie kazi kuanzia katikati pale kwenda mbele, mpangie kikosi nani.
Wallahi lile eneo la ushambuliaji katikati kwenda mbele ni mtihani, kwa sababu hebu fikiria pale katikati ya dimba una Aucho, una Sure Boy, una Mudathir, una Jonas Gerard Mkude Nungunungu Master, lakini bado pale mbele